Akizungumza jijini Dar es Salaam, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu amesema hali ya wagonjwa hao wawili bado ni mbaya, japo jitihada zinaendelea kufanyika ili kunusuru maisha yao.
Jana tarehe 24 Juni 2016 idadi ya wagonjwa imefikia 32. Kwa hiyo tumetoka wagonjwa 21 ambao niliwatolea taarifa wiki iliyopita mpaka wagonjwa 32, lakini idadi ya vifo bado imebaki kuwa ni vifo 7. Kwa hiyo tuna ongezeko la wagonjwa 11 katika kipindi cha wiki moja. Na tangu ugonjwa huu jitokeze, jumla ya wagonjwa 12 wamepatiwa huduma katika hospitali ya mkoa wa Dodoma na wagonjwa 18 wanatibiwa katika hospitali ya wilaya ya Kondoa. Wagonjwa wawili hawakuwahi kulazwa. Kwa hiyo hawa walifariki bila ya kuweza kufikishwa katika vituo vyetu vya kutoa huduma za afya.
Aidha, waziri huyo akaongeza kuwa sampuli 13 kati ya 27 za nafaka ya mahindi zilizoangaliwa zimeonyesha kuwa na uchafuzi wa sumu kuvu kwa kiasi kikubwa na ndio chanzo cha ugonjwa huo. Na zipo sampuli zingine zinazohusisha damu, haja ndogo na kubwa, vinyama vya ini zimepelekwa nchini Marekani kwa uchunguzi zaidi, na hivyo wananchi wazingatie zaidi dalili za ugonjwa huo.
Dalili kubwa za ugonjwa huu ni kwamba ni kutapika, kuharisha, kupata rangi ya manjano machoni na sehemu nyingine za mwili. Sambamba na dalili hizo, wagonjwa hawa ambao tuliwapata katika wilaya za Chemba na Kondoa walionekana kuwa na maumivu ya tumbo na hatimaye kuvimba tumbo kwa kujaa maji ndani ya muda mfupi.
Naye mganga mkuu wa serikali Mohamed Bakari amesema katika nafaka za mahindi kuna fangasi ambazo zinajizalisha, ila zikizidi ndipo tatizo hilo la sumu kuvu linapojitokeza, na hivyo kuna haja ya tahadhari zaidi kuchukuliwa katika matumizi ya nafaka hizo.
Mahindi, mtama, uwele, kukiwa na wale fungus, wakati wale fungus wanakuwa, then wanatengeneza hiyo sumu ambayo inaitwa sumu kuvu Kiswahili au aflatoxins. Sasa hii inaweza ikawa ina madhara kwa binadamu. Ipo, lakini viwango vinapokuwa vikubwa sana na mtu akivitumia kwa maana ya kula chakula ambacho kina hiyo sumu kuvu, then anaweza akatokea madhara.
Ni makao makuu ya Wizara ya Afya hapa jijini Dar es Salaam, ambapo Mheshimiwa Waziri ametolea ufafanuzi wa ugonjwa ambao umetokea huko Dodoma na kusababisha vifo vya watu kadhaa na jitihada mbalimbali ambazo zinafanywa na serikali kuhakikisha kwamba hali inarudi katika hali ya kawaida. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.